Bariki.
Amen.
Si mama mchungaji kufungua kipindi na maombi. Karibu mama.
Basi tufumbe macho niweze kuomba. Asante Mwenyezi Mungu kwa ajili ya wakati huu. Mtumishi wako amesimama mbele zako. Roho Mtakatifu, naomba ukamuongoze, ukamtumie sawasawa na mapenzi yako. Ninamuweka kila mmoja ambaye yuko mahali hapa. Fungua masikio yake ya rohoni ili aweze kupokea kile ambacho umetuandalia Baba mchana wa leo. Ninamuweka mikononi mwako, ninaamini Mungu utakwenda kumtia nguvu na kumtumia katika jina lako, nami nikiomba na kushukuru. Amen.
Shangilia Yesu tena. Shangilia Yesu zaidi ya hiyo. Shangilia Yesu zaidi ya hiyo. Sikiliza. Mimi naamini ya kwamba hii ni maandiko takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ni Biblia. Hapo jina ya watakatifu ya Mungu. Kwa mfano Gideon jina lake iko ndani, Ibrahim, Adamu, watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watakatifu ya leo jina hapo haiko huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu hiyo inatosha, haina tena pahali ya kuandika majina. Bwana Yesu asifiwe. Namna kuingisha tena jina yangu haiko huko. Hata jina lako haitaingia tena huko. Imekamilishwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi naamini iko na kitabu moja ya uzima ambayo haina mwisho. Hadi leo jina ya watu naendelea na kuandika huko. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, hiyo kitabu ni yangu na wewe, ili jina letu ingie humo. Huu kitabu anaitwa nani? Yesu Kristo. Kama unajua ya kwamba jina lako linaandikwa huko katika kitabu ya uzima, shangilia Yesu. Shangilia Yesu. Shangilia Yesu. Jina lako linaandikwa katika kitabu ya uzima. Jina lako linaandikwa katika kitabu ya uzima. Wewe utaona uzima. Utaingia katika ufalme wa Mungu kwa sababu Mungu anakujua. Jina lako linaandikwa. Shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia Yesu. Asante, wewe ni heri. Mungu anakupenda. Jina lako linaandikwa katika kitabu ambayo haina mwisho.